Siku moja mtu kauliza, wewe shekhe, unakubali maulidi? Mwambie kwa nini sikubali maulidi? Na Muislamu yote akubali maulidi itakuwa kafiri.
Kadhalika Bwana Yusuf bin Diwan siku moja alimleta shekhe mmoja akadai kwamba mwamba huyu mwanachuoni huyu anamkubali sana kadha na kadha, anaitwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali hadana Allah wa iyyah, katika mashekhe wa kihizbi ambaye yuko Dar es Salaam huyu. Sasa nilimwambia kila utakayemleta hapa sisi tutamjibu yeye, alafu wewe mjibie niaba yake, au aje ajibu yeye hoja tunazompa kama ataweza kuzijibu na kuzichallenge. Sasa mimi nilimwambia huyu si salafi, huyu ni katika mashekhe wa kihizbi, wale mashekhe wanaopenda kuwakusanya watu, watu wote wawe kitu kimoja, Waislamu wote, hizi furqa hizi tuachane nazo hizi, kwa sababu ikhtilafu zilikuwepo tokea zamani. Ndio mashekhe hawa. Sasa naomba mumsikilize na yeye, tumpe nasibu yake kwanza, alafu ili ajue Bwana Yusuf bin Diwan kwamba makuti yote aliyoegemea ni mabovu. Ushekhe huyu mara nyingi tukimsikiliza mitandaoni huku ana fatawa mbalimbali anazozitoa. Kwanza inatakiwa afahamu kwamba jambo la fatwa ni jambo kubwa sana. Maimamu wakubwa walikuwa wakikimbia jambo hili kwa sababu ya kuogopea fitna kama hizi. Sasa huyu bwana alipobeba ule ushekhe na watu wake wakamkubali juu ya ushekhe wake, akaanza kuingia katika jambo la hatari la kutetea bid'a na khurafati mbalimbali, na hasa alipokubali kuwa yeye ni shekhe wa watu kama wanavyodai wao kwamba mimi, kuna watu wanajiita mashekhe wa Afrika Mashariki, mashekhe kadha, wakajipamba kwa vyeo mbalimbali, lakini mwisho jambo hilo linaenda kuwagharimu kudumbukia katika bid'a na khurafati mbalimbali kama huyu shekhe alivyodumbukia. Sasa shekhe huyu katika mambo aliyokuja nayo anasema hivi: siku moja mtu kaniuliza, wewe shekhe unakubali maulidi? Akamwambia, kwa nini sikubali maulidi? Na Muislamu yeyote asiyekubali maulidi atakuwa kafiri. Hem, tumsikilize kwanza.
Siku moja mtu kauliza, wewe shekhe, unakubali maulidi? Mwambie kwa nini sikubali maulidi? Na Muislamu yote akubali maulidi itakuwa kafiri. Maulidi ambayo mtume amezaliwa, hata kafiri anaamini maulidi. Mtume amezaliwa wapi? Maka. Amezikwa wapi? Madina. Maulidi ni wilada, kuzaliwa mtume. Sasa kuzaliwa mtume sio bid'a, ni kweli amezaliwa, na yeye Allah amemjalia, amemshushia dini hii kupitia yeye, na yeye rahma katika kwetu na dunia yote. Sasa kama unauliza maulidi vipi? Maulidi sio bid'a. Maulidi unakusudia maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa Maka, imezikwa Madina. Sijao maisha au na kitu kingine nchini. Haya, nishajua mimi anakusudia nini. Nitakiwa aseme kufanya kusherekea siku ya mtume amezaliwa inafaa. Watu wengine wanaongea neno hata asili yake hujui. Lazima ujue maana yake, neno Kiarabu maana yake.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Huyu shekhe kwanza tunamsikia mara nyingi akitoa fatwa mbalimbali katika mambo yanataallaq na bid'a na sunna, wakimuuliza baadhi ya maswali, lakini mtu akukwepa kwepa maswali, akijibu anajibu kwa mtego fulani, anaingiza huku anapeleka huku, hanyooki kwa ufupi. Na hili ni jambo la hatari kwa mtu kama huyu kufanya hivyo, hali ya kuwa haki iko wazi na batili iko wazi, lakini anashindwa kuibainisha haki na kuieleza batili ili watu waielewe, kwa sababu ya yale ambayo ameyakusudia yeye katika malengo yake, ya kwamba watu hawatakiwi kugawanyika, watu hawatakiwi kuwa na furqa. Na hili ni tatizo la mashehe wengi wenye mrengo wa mtu kama huyu, ni hatari kubwa ayuhannas. Sasa bwana huyu alipoulizwa swali hili, badala ya kunyoosha maneno yake na maelezo na kuzungumza haki katika jambo analoulizwa ambalo limetaallaq na malipo ya pepo au moto, jambo la fatwa, yeye anaanza kupindapinda na kuleta siasa katika jambo la dini, jambo kubwa ambalo anazungumzia sheria ya Uislamu na sheria ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo la hatari sana. Sasa mimi nataka nimuulize huyu shekhe, hivi kweli kuna mtu yeyote katika Waislamu tokea hayo maulidi yameanza mpaka leo anayeweza kuulizwa maulidi ni bid'a au sunna, akawa eti anajifanya hajaelewa kumuelewa muulizaji amekusudia nini? Au ikawa eti ameelewa kwamba muulizaji anauliza kwamba maulidi ni kuzaliwa, kwa hiyo kuzaliwa kumethibiti, Mimi sijui kama kuna Muislamu huyo, achilia mbali mtu ambaye anajinasibisha na mambo ya ilmu, Muislamu tu wa kawaida. Hata ukienda huko vijijini huko ndani ndani huko wapi sijui ukakutana na Muislamu ukamuuliza, ima moja awe ni mzushi au mtu wa sunna, ukamuuliza hivi maulidi hukumu yake ni nini, atakujibu kwa mujibu wa mrengo wake. Kama ni mtu wa bid'a anaweza kukwambia maulidi yafaa, yamethibiti katika sheria, kuna kitu fulani, akakupa hoja zake alizokuwa nazo. Na kama ni mtu wa sunna atakwambia maulidi hayafai, kwa sababu ni jambo urfu, ni jambo linafahamika la kiada. Yani lishafahamika kwamba maulidi, mtu akisema maulidi ni bid'a au maulidi ni sunna, ashafahamika na kusudia nini. Lakini bwana huyu amejibu hivyo kwanza kuwaweka watu attention, ili kuandaa akili zao kwa sababu ya kila atakachokuja kukizungumza ili wamuelewe. Ndio maana akaleta talbisati mbalimbali, akazunguka huku anapeleka huku, analeta huku anapeleka huku, kwa ajili ya kumzuga yule muulizaji na wale mustami'un waweze kumuelewa atakachokizungumza huko mbele, kwa sababu anakusudia kupotosha na anakusudia kutatiza. Kwa hiyo alichokifanya akaanza kumtia tajhili kwanza muulizaji kwamba ni mjinga, na maana yeye hajui maulidi kitu anachokiuliza ni kitu gani. Si kweli bana kwamba hulikuwa hujamuelewa. Na Waislamu wote waliposikiliza swali lako walikuwa shaelewa. Hata mimi pia nilikuwa nishamuelewa anachokusudia kuuliza kwamba maulidi ni sunna au bid'a. Lakini ukajifanya kutatiza, ukamtia tajhili ili uandae akili za wale wanaokusikiliza wajue kama unataka kutoa fatwa moja matata sana. Na ndicho ulichokifanya. Na kama umewaweza waliokuwa wamekaa kwako wakakusikiliza, basi shauri yako uliwapoteza. Lakini wengine mimi najua kwamba wamekuelewa kwamba hapa shekhe katatiza na jambo haliko hivyo. Hata hao mahizbi wenzako wanaelewa kwamba huyu shekhe ana matatizo huyu, kwa hila alilijibu si sahihi. Kisha shekhe huyu Sheikh Abdul Qadir hadana Allah wa iyyah anasema, ndugu zangu Waislamu, ulama wote wanasema maulidi ni bid'a. Sawa sawa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, ilikuwa majibu yako katika kujibu swali hili yaishie hapo ulipoishia kwanza, hapo pa mwanzo hapo ilikuwa sawa sawa uishie hapo na uache kutawasa katika yale ambayo yalifuatia baada ya majibu haya. Kisha baada ya kuwa ulipokuwa uishie hapo, uanze sasa kutia nyama katika maelezo yako kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uanze kuwaelezea watu ubaya wa bid'a, utaje ahadithi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Ilikuwa uishie hapo, lakini maajabu na vituko sasa alivyovileta, akaanza kuleta siasa kwa msingi ule ule aliyoujenga mwanzo wa kumtia tajihili yule muulizaji. Akasema hivi, hebu msikilizeni.
Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa, siku amezaliwa, hakuna katika alim min ulama al-umma kasema ni sunna au kasema sio bid'a. Hakuna, wote wanasema ni bid'a. Bid'a maana yake nini? Kitu ambaye Mtume sallam hajasema, hajafanya yeye na hajafanya mbele yake karidhia. Mtume hajasherehekea maulidi siku amezaliwa yeye, hajasherehekea wala sahaba hawajafanya. Ulama wote hao wanakubali maulidi, hao wanakataa, wote wamekubali maulidi bid'a, wote wamekubali.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Sasa wewe bwana Sheikh Abdul Qadir ushatueleza na kutuambia kuwa ulama wote wamekubaliana kuwa maulidi ni bid'a, hayakufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba wala tabi'un wala atba'u tabi'in. Halafu unaanza kuleta siasa katika eti ikhtilafu za wanachuoni katika bid'a, kwa sababu kuna bid'atun sayyi'a na bid'atun hasana. Kwa hiyo kuna ulama wameenda hivi wakaona kwamba yafaa, na ulama wengine waona kwamba haifai. Hali ya kuwa ushatukamilishia maneno yako na kututhibitishia kuwa ulama wote wamekubaliana kuwa ni bid'a, na kadhalika ushatuthibitishia kwamba misingi ile ambayo inatakiwa tuchukue sisi Uislamu wetu na dalili inakanusha msingi waliokuja nao hawa watu wa bid'a, kuzusha maulidi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuzusha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, wewe unataka kutuambia Sheikh Abdul Qadir kwamba hujui misingi ya kuchukua sheria? Pili, je, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala na Al-Imam Suyuti na wengineo ambao umewataja na ambao hukuwataja, wao wana mamlaka Ya kuweka sheria ya dini ya Uislamu pasi na dalili iliyotangulia? Na je, kwa sababu wao ni mujtahidun, wa idha ijtahada almujtahid fa asaba falahu ajran wa idha akhta falahu ajrun. Mujtahid akijitahidi akakosea au akapatia, anapata ujira mara mbili, ujira wa jitihad na ujira wa kupatia. Na akikosea anapata ujira mmoja wa kujitahidi, hapati ujira katika kukosea. Kadhalika sisi katika misingi ya sheria, akijitahidi mujtahidi akakosea, sisi haturuhusiwi kumfuata katika jitihadi yake, kwa sababu amekhalifu sheria ya Uislamu, amekhalifu misingi ya dalili, na msingi wa dalili Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye akienda kinyume ikawa Qur'an na Sunna havimkubali, basi kauli yake inakuwa inaachwa, haichukuliwi. Halafu katika maajabu amesarihi wazi Sheikh Abdul Qadir kwamba Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala amesarihi kwamba maulidi ni bid'a, halafu yeye akatumia kiasi katika kuzijenga hoja zake baada ya kukiri kuwa hilo ni jambo la uzushi. Halafu msomi kama wewe Sheikh Abdul Qadir mwenye misingi ya kujua namna gani kuchambua adilla na kuziweka mahala pake na kujua kwamba hii dalili hii sehemu yake ni hii na hii kiasi hii haifai katika sheria, na hivi alivyofanya huyu amevuka sheria au ameiacha sheria ya Uislamu. Yote hawa yafahamu, na mimi najua kwamba yafahamu, lakini yakakuzidi matamanio ya nafsi kwa sababu ya kile ambacho unataka kukijenga katika mazungumzo yako, ukalitetea jambo la bid'a na ukawapoteza watu uliokaa nao na wale wanaokusikiliza, na una nasibu yao usipotubia kwa Allah Jalla wa Ala, na Allah asipokudiriki kwa rehema zake. Angalia usiye ukaubeba mzigo wa watu, kwa sababu unakijua unachokizungumza kwamba unatatiza, na watu kwa sababu washakukubali wewe watakubali maneno yasema, lakini unadhima mbele ya Allah Jalla wa Ala. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bwana Sheikh huyu Sheikh Abdul Qadir anajua kabisa kwamba mujtahidi akijitahidi akakosea, basi haifai kumfuata katika jitihadi yake, kwa sababu hilo ni kosa alilolifanya, kwa maana kwamba amefuata makosa katika kutoa dalili. Kwa hiyo dalili aliyoitoa haizingatiwi. Lakini pamoja na hayo yeye akaenda hivyo hivyo, akawa anataka kumili pande zote mbili kwamba huku kuna haki na huku kuna haki. Kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaopinga kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wako katika haki, na wale wanaosoma maulidi pia wako katika haki. Umetoa wapi misingi hii Sheikh Abdul Qadir? Tatu, je, Sheikh wewe hujasoma akwali za maimamu wanne walichokisema kuhusu pale watakapokosea na kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi maneno yao yachukuliwe? Yani wale wanaowafuata wachukue msimamo gani kwa mujibu wa kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, hulifahamu hilo? Na kusomea akwali za wanachuoni ikiwa ni faida kwangu na kwako na kadhalika mustami'un. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kabla ya hapo Al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala anasema, idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allah wa khabara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fatruku qawli. Anasema al-Imam Abu Hanifa, nitakaposema kauli yoyote inayokhalifu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi acheni kauli yangu, kwa maana chukueni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, acheni kauli zangu. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema, innama ana basharun ukhti wa usib, hakika mimi ni mwanadamu nakosea na kupatia. Fanzuru fi ra'yi, tazameni katika rai yangu mimi. Fakullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhudhuhu, kila lenye kuwafiki kitabu na sunna chukueni. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunnata fatrukuhu, na kila lile ambalo haliafikiani na kitabu na sunna liacheni. Hao ni maimamu wawili. Imam Malik rahimahullah ta'ala akasema tena, laisa ahadun ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku, hakuna yeyote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa huchukuliwa kauli yake na huachwa, illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye ambaye anachukuliwa kauli yake kwa kukata, waliobaki wote yu'khadhu hadithuhum wa yurad, Inachukuliwa mazungumzo yao na yanaachwa au yanaradiwa na kujibiwa yakiwa hajafikiana na Qur'an na Sunna. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtakapokuta katika kitabu changu kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, semeni kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wada'u ma qultu, na yaacheni niliyosema. Na Imam Ahmad ana maneno kama hayo, wote hawa maimamu wana maneno kama hayo. Sasa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, wewe hujui hizi akwali mpaka uwatatize watu? Ushathibitisha kwamba hii ni bid'a, hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakufanya maswahaba wala tabi'un wala atba'u tabi'in, bali imekuja maulidi. Haya mambo ya kusherehekea maulidi baada ya zama qurunul mufaddala ndio wakaizua tena. Walioizua ni mashia, ndio waliozua hii bid'a hii. Yawaje wewe wasema kwamba baadhi ya wanawachuoni wanaona yafaa, alafu eti iwe hoja katika Uislamu? Tusiwakemee watu hawa kwa bid'a wanayoifanya kwa sababu eti kuna watuoni wameona kwamba yafaa, na hali ya kuwa hakuna juu yake nas wala hakuna juu yake dalili ya kulijuzisha hilo. Umetoa wapi haya? Lakini nataka nikwambieni kwamba kila mwenye akili ashajua kwa nini shekhe huyu analeta talbisi kama hizi katika kujibu maswali haya, na kwa nini anakosa nguvu ya kuidhirisha haki anayoijua na anaijua ndani nje. Lakini ufahamu kwamba shekhe, unajiingiza katika janga ovu litakalokuja kukugharimu wewe na kadhalika kuwagharimu wale watakaokufuata. Kadhalika uliposema kwamba kuna khilafu ya wanachuoni wanaona kwamba yafaa na wengine wanaona kwamba haifai. Sasa je, sisi tumefundishwaje katika misingi ya kisheria inapokuwa kuna khilafu kama hizi za kwamba hii ni bid'a na sio sunna, hawa wasema bid'a na wasema sunna? Tunarudi wapi sisi tunapokuwa tumezozana katika jambo kama hili? Anatuelekezaje Allah jalla wa ala? Hivi huijui kauli yake Allah aliposema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkizozana mkateta katika jambo lolote lile katika masaili ya kidini, nirejesheni kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Hujui hii aya na mfano wake? Bila shaka wazijua, lakini kuna jambo umelikusudia. Kisha Sheikh huyu Sheikh Abdul Qadir akasema sasa kama kuna watu wanasherehekea siku ile ni Waislamu ndugu zetu, kama wewe ukiona umeona amekosea, mfate, mwambie hii ni khata, mrekebishe. Hem, tumsikilize.
Ila mekhtalafiana bid'a nzuri au bid'a mbaya. Je, bid'a itakuwa bid'a nzuri, bid'a mbaya, au bid'a ni bid'a tu? Hii ulama kila mmoja na hoja yake, kila mmoja ametumia ushahidi wake. Lakini maulidi bid'a, kuna mtu anasema maulidi sunna. Maana kinyume na bid'a, bid'a nini? Ni sunna. Ni maulidi ni bid'a, hakuna mtu anakataa. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah fi Fath al-Bari anasema maulidi ni bid'a, hajafanya mtume wala sahaba ridwanullahi alayhim. Lakini anasema mwisho, mimi nimepata ushahidi kiasi, mtume alikuwa siku ya Ashura anafunga kusherekea siku Allah ameokoa Musa na amemngamiza Firaun alayhi la'natullah. Katumia hivi, katumia kiasi, asema inafaa. Wako ulama Suyuti anasema inafaa. Sasa madama maulidi ni bid'a na sio sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu akasema ni sunna. Sasa kama yuko watu wanasherehekea siku ile ni Waislamu ndugu zetu, sisi nitakiwa kama wewe unaona umekosea, nenda mfuate, sema khata, mrekebishe. Na wewe pande pili unaona watu ndugu zako wengine wa ahli sunna maulidi hawafanyi maulidi, usimtukane, hawapendi mtume, hawapendi mtume. Tunambana leo jina ya ajabu ajabu, ni hatari. Na wengine wanaambia wanasema maulidi jina fulani. Tanabuz bil alqab, sharia haikubali. Maulidi ni bid'a, sio sunna, mtume hajafanya wala hajaamrisha, na imekuja baada mtume kafa, baada karni bora tatu imeondoka. Imam Shafi alikuwa hajui maulidi, na Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal na sahaba na tabi'in wakati walikuwa ipo, baadaye ameletwa. Kwa watu ulama wameona Al-Izz bin Abd Salam, Imam Suyuti inafaa, yuko wengine anasema haifai.
Lakini mimi lengo yangu hapa kitu moja. Wewe nitakiwa unaona maulidi kwako inafaa, usimtukane watu ambaye anaona hafai, maana wakati mtume haipo. Na hawa ambayo ndugu zako wanafanya maulidi, na wewe usimkufurishe, na wao wasikufurishe wewe. Kwa nini? Na mtume kakataza kitu. Mtume asema la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Anatoa wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu wangu natoa wasia, usiwe baadaye nyinyi kufar unakufurishana, baadaye itakuwa tumwaga damu tuwana sisi kwa sisi. Baya Ahlus Sunna wal Jamaa. Zangu na saha wangu mimi Sheikh Sami Taimia anaona maulidi ni bid'a kwake, wala hakubali. Lakini katika kitabu yake Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim anasema huenda Allah ataamba thawabu. Jawabu langu umeeleweka? Kama unataka upime mimi niko wapi, utachoka hapo mpaka alfajiri. Mimi sio tabia yangu kugawa Waislamu. Masala hii kauli ngani na nguvu, kauli na nguvu, watu wanaongea pembeni hapa, sio mbele ya watu.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Mimi nilitaraji kwamba natija ya maneno yote aliyozungumza huko nyuma, jawabu lake atasema ukweli, atakuwa muwazi kuwa mpaka hapa kwa mujibu wa hoja kwamba hakuna salaf hata mmoja aliyesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajatajwa katika Qur'ani wala Sunna, wala hakuna mwanazuoni ambaye ni katika salafu salih, katika masahaba, tabi'un wala atba'u tabi'in, bali ni jambo limekuja kuzushwa baadaye huko. Wa kullu bid'atin dalala. Mimi nikahisi atakuja kuzungumza maneno ya haki kwamba kwa hiyo hii ni bid'a jamani, hata kama watu waifanya wakafurahi wakaona kuna manufaa, lakini pamoja na hayo huu ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Kumbe akaja na mambo ya ajabu kabisa, akaja na kauli mbiu ya kwamba ukimuona mtu anafanya wewe mfuate tu, mwambie khata, hii ni khata. Sasa wewe shekhe, kwani kila siku si tuwaambia hawa kwamba hii ni bid'a, au wataka tuwafuate mpaka vyumbani mwao? Tuambie jamani, hii ni bid'a hii. Wao wenyewe wajua kwamba tuwafuata kila mara, tuwaambia. Audio ziko wazi, ashrita za ulama wa sunna, ashrita za duat, masheikh na maasatidha wanaolikemea jambo hili zimejaa katika kila kona. Bali wao ni muanidun, baadhi yao wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muanidun na muaridun, mpaka wengine watunga kasida za kuwatukana ahlus-sunna kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu ya kukemewa kwao na kuambiwa kwamba hii ni bid'a. Sasa wewe umepata fursa ya kuzungumza na ukaulizwa swali, shekhe unayeaminika, badala ya kuweka mambo wazi ukawaambia jamani, hii ni bid'a jamani, kadha wa kadha wa kadha, mwongozo wa Uislamu. Kwa hivyo ukawa mkweli, wewe waleta siasa kwenye dini bana. Kwa hiyo shekhe huyu badala ya kujibu haki akajifanya anataka kubalance baina ya hawa na hawa, kana kwamba ukifanya hakuna neno na usipofanya pia hakuna neno. Kwa hiyo akajifanya anasema hawa wanaofanya hawa wasiwatukane hawa wasiofanya kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawapa alqabu mbalimbali na maneno kama haya. Na hawa wasiofanya wasiwakufurishe, kaza kwa kufurisha si kadha na kadha, kwa sababu akaanza kuzitaja adila za kukataza kukufurisha Waislamu wenzao. Lakini katika maneno yake aliyasema kwamba halafu asema kwamba wewe unayeona yanafaa usimtukane anayeona hayafai. Hivi kweli kwa maneno yako hayo awezaje mtu kutoka kwenye majilisi yako hii na yule anayekusikiliza mpaka sasa kujua kwamba kumbe maulidi hayafai? Yawezekana vipi wakati ushamwambia kwamba wewe unayeona yafaa usimtukane yule anayeona hayafai? Kwa maana wewe sawa na huyu ni sawa, ndio maana ya maneno yako, maneno ya hatari kabisa katika sheria ya Uislamu. Sasa maneno yako yana tanaqud nyingi sana, mgongano mgongano, mara bid'a, mara baadhi ya maulama wamejuzisha, mara ukimuona anafanya usimzodoe, fate umlinganie, kama unaona haifai na wewe unaona hayafaa, yafaa, basi usimtukane yule kwamba mpendi Mtume swalla sallam. Sema ukweli, ifike hatua ayuha almashayikh, mwe wa kweli kwa Waislamu na mwafanyie insaf. Wallahi tutakwenda kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala vile watu wanavyowapoteza watu kila siku.
Tutakuja kuulizwa mbele za Allah Jalla wa Ala, kwa nini umewapoteza hawa? Watu watakuja kubeba mizigo yao na mizigo ya wale ambao wamewapoteza pasi na ilmu. Ni hatari sana mnalolifanya ayuha almashaikh, hilo ni jambo la hatari. Na pale uliposema kwamba wale wasiofanya wasiwakufurishe wanaofanya maulidi, kisha ukaanza kuzileta ahadithi za kuonesha ubaya wa kumkufurisha mtu. Sasa nataka nikuulize swali, ni nani katika wale wanaokataza maulidi alimkufurisha mwenzake? Wale wanaosema kwamba hii ni bid'a. Watu wanasema kwamba hii ni bid'a na ni uzushi. Hakuna anayemkufurisha mwenzake kwamba wewe ni kafiri kwa sababu gani? Kwa sababu usoma maulidi. Nani alimkufurisha? Lakini malengo yako ni kutaka kuwatatiza watu na kutaka kuonesha kana kwamba ahlus sunna wanaokataza bid'a wanawakufurisha watu. Kwa mtu mwenye akili anayesikiliza, hatari ya maneno yako ndo hayo. Watu wanasema hii ni bid'a, na bid'a zimetofautiana. Kuna bid'a mukaffira na bid'a mufassiqa, bid'a ambazo zinamkufurisha mtu na kumtoa katika mila, na bid'a ambazo zinamfanya mtu kuwa ni fasik, ambazo hazijafikia katika daraja ya kufru. Sasa wasemaje kwamba ahlus sunna wanakufurisha hao wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona huna insaf? Na hiyo ni kwa sababu ushagubikwa na hawa nafsi na yale uliyokusudia kuyazungumza. Ama kusema kwako kwamba tukitaka kujua msimamo wako uko wapi, tutakaa mpaka alfajiri. Sisi tulipoanza kukusikiliza tu, kwanza ulipoanza kujibu tukashajua kwamba msimamo wako uko wapi. Kwa hiyo hilo halitutatizi sisi, tushajua msimamo wako uko wapi, kwamba wewe msimamo wako uko pamoja na ahlul bid'ah wal ahwa katika jambo hili, kwa sababu ungekuwa katika wale wanaopiga vita bid'a hii na mfano wa bid'a kama hizi, usingezungumza maneno kama haya kutatiza kabisa, kwa sababu wadai eti wewe hutaki furqa, hutaki kuwagawa Waislamu. Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul qawlan sadida, nasema maneno yaliyonyooka sawa sawa, sema haki, usiangalie watu kukuchukia au kukupenda. Watu hata wakupende vipi, ukichukiwa na Allah jalla wa ala kwa sababu ya kukhalifu sheria zake, wewe una hatari mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukipendwa na Allah jalla wa ala, basi wewe umefaulu, hata kama watakuchukia watu wengi. Kwa hiyo baki katika mstari, acha kuwatatiza watu. Kwa hiyo sisi msimamo wako tuliujua, kwa sababu famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Kwa hiyo baina ya bid'a na sunna hakuna katikati yake kitu kingine, ima uwe katika ahlu sunnati wal jamaa au uwe katika ahlul bid'a wal ahwa, hakuna katikati hapa, chagua upande. Kwa hiyo usije ukaleta talbisat za kwanza kuleta bana, unajua wanachuoni wamesema hivi, wengine wakasema hivi. Haya ni mambo ya talbis na kutaka kuwadanganya watu wajinga wasiojua sheria ya dini. Muogope Allah Mola wako aliyekuumba. Na inatakiwa ufahamu kwamba da'wa yako haiwezi kubarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uwe mkweli na ukemee mambo maovu na ukemee bid'a na khurafat na uzushi kwa hujja na barahini alizokujalia nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunajua kwamba wewe una ilmu na maarifa ya kuyajua hayo, lakini kwa sababu watafuta radhi za watu na watu wakupende wote, jambo ambalo haliwezi kudirikiwa, kama alivyosema Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, ridha an-nasi ghayatun la tudraku, radhi za watu ni ukomo usiofikiwa, ukomo usiodirikiwa. Ukitaka watu wakuridhie, ukajifanya utake waridhishe watu, ukiwaridhisha ahlul bid'ah watakuchukia ahlus sunna, ukiwaridhisha ahlus sunna watakuchukia ahlul bid'ah. Sasa wewe inatakiwa uwe upande wa haki ili umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye atakayejalia kabuli katika ardhi, watu wakakupenda. Watakupenda watu wa haki kupitia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowajibisha juu ya waja wake wakupende. Lakini ukitaka kuwaridhisha watu, siku hao watu wakijua haki hao, litakugharimu ile, watakuchukia sana, wataona umewapotezea muda mrefu sana. Na wakikupenda yataishia hapa hapa, lakini mbele za Allah subhanahu wa ta'ala una machukivu. Waonaje hali kama hii ukikutana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo wewe mridhishe Allah jalla wa ala na acha kuwaridhisha watu. Kwa mimi sitaki furqa, sitaki wagawa Waislamu. Wewe huwagawi Waislamu unapozungumza haki, bali wataka Waislamu wawe kitu kimoja, umoja wenye misingi ya kisheria na si umoja wa nzi. Ikawa adui yetu anatuweza kwa sababu ya khurafati tulizokuwa nazo. La, umoja huo sisi hatutaki.
Wala tukubali, lazima tuwalinganie watu haki na tushikamane katika kamba ya Allah jalla wala kwa pamoja juu ya haki, yani kalimatu tauhid pamoja na masharti yake yote na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho namalizia na nasaha zangu kwa shekhe huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, aslahaka Allah. Maslaki unayokwenda nayo sio maslaki ya sawa, wala si maslaki ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa abadan, bali mtu kama wewe kuzungumza maneno kama hayo unawapoteza watu wengi na utabeba mizigo yao siku ya kiyama usipokuwa makini. Kama hutorudi nyuma utakuja kubeba mizigo yao siku ya kiyama, wale unawapoteza pasi na ilmu. Wewe unahisi kwa maneno hayo uliyozungumza Sheikh, nyuma yako kuna watu wangapi waliokufuata wakikudhania kwamba wewe ni mtu wa haki na umezungumza haki, na umewatia nguvu kiasi gani watu wa batili wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya bid'a na khurafati mbalimbali. Hata wale ambao huenda walikuwa washaanza kuijua haki na kuelewa kwamba kumbe maulidi ni kitu cha bid'a wala si katika dini kwa chochote. Hivi unahisi ni watu wangapi wamepata nashati ya kurudi katika bid'a na khurafati kwa sababu ya maneno yako hayo? Hivi unahisi kwa maneno yako hayo uliyozungumza Sheikh, ni watu wangapi katika Ahlus Sunna waliowanyima nusra na kuwanyima nguvu? Unahisi umewanyima nguvu kiasi gani Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaolingania juu ya ubaya wa maulidi na juu ya ubaya wa bid'a na khurafati mbalimbali katika dini? Unahisi umewatia nguvu kiasi gani ahlul bid'ah na kuwafanyia khidhlan ahlus sunnah wal jamaa? Ala takhafu Allah ayuha sheikh? Na ukitaka kujua hilo, angalia channel za ahlul bid'ah wal ahwa wamekuweka wewe kama ushahidi wa kuonesha kwamba haya hayana neno, misimamo migumu tu hii ya watu wengine wanaojifanya kwamba oh bid'a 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 bid'a, sunna sunna bid'a sunna bid'a. Hakuna hiyo. Unahisi watu kama Yusuf bin Diwani unawatia nguvu kiasi gani? Muogope Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajakudiriki. Na ushauri wangu mimi, rudi mtandaoni, utubie tauba ya wazi kama ulivyotangaza hivyo. Tubia tauba ya wazi kwamba pale nilikosea na fatwa niliyoitoa ni fatwa ya kizushi, haifai kwa Muislamu kunifuata katika hayo. Utabarra na maneno yako uliyozungumza, wa ila maneno hayo ni maneno ya hatari, na tunakuogopea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuulizwa juu ya maneno yako haya na mfano wa maneno hayo unayozungumza wewe kwa kutoa fatawa mbalimbali za kukwepa yale ambayo yanastahili kujibiwa yakiwa ya haki, unapeleka mrengo mwingine na kuwadhanisha watu kwamba ndio ilmu. Hilo ni jambo la hatari. Lakini katika mambo ninayokushauri, acha kukaa na ahlul bid'ah wal ahwa. Hao ndio waliokusababisha kujibu maswali hayo, kwa sababu ndio jamaa zako. Watuyuru ala ashkaliha taqa. Sasa achana na kufuata hawa nafsi, na kwa sababu ndio maana tumekataza sisi kukaa mujalasatu ahli albid'ah wal ahwa, kwa sababu wanakugharimu wewe, inafika hatua huwezi kuzungumza haki, wazungumza batil, wapotosha haki na hali ya kuwa waijua haki, unakuwa kama Mayahudi. Hili ni jambo linawagharimu mashehe wengi, na hasa tuliokuwa nazo katika zama hizi, wanaipotosha haki kwa maksudi kabisa, kwa sababu ya maslahi yao. Nasallallahu alafiyata wassalam. Mwisho wa yote nataka kuzungumza kwamba sisi tukiwazungumza watu kama hawa ambao wanaipotosha dini ya Allah Jalla wa Ala, hatuogopi lawama za mwenye kulaumu. Kwa hiyo wasemaji waseme we mpaka wapasuke. Mtu aende akapige bangi zake huko, akapige pombe zake huko, akale mirungi huko, alafu aje mtandaoni aseme oh, mawahabi kadha, nyinyi makafiri, nyinyi si majadida, si nyinyi kadha na kadha, aseme atakavyosema. Sisi tutaendelea kubainisha haya na hatuogopi lawama za mwenye kulaumu, hata kama jambo hili litagharimu heshima zetu, litagharimu damu zetu, na zitatugharimu kwa chochote kile. Muda wa kuwa tunaamini kwamba tunachokizungumza ni dini, tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulinda na makrul makirin na kaidul makirin kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamuomba Allah Jalla wa Ala, kila anayekusudia uovu dhidi yetu, Allah amrejeshee uovu wake katika shingo yake na tubakishe tukiwa salama sisi. Kwa hiyo lakini pia mzingatie ayuhannas kwamba tunachokizungumza ndiyo haki, na watu wanatakiwa wasikilize kwa makini hujaj na barahin tunazozitoa, Ili wahukumu baina ya huku na huku. Lakini jiepusheni na kuwasikiliza wazushi. Hawa wazushi wanawapoteza baada ya kuwasikiliza. Kwamba lakini amezungumza point, kwa sababu huna ilmu wala maarifa. Sikiliza watu waliosimama katika msimamo wa sawa, wanaofuata Qur'ani na Sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Wadhālika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Nas'alu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.